Karibuni sana na wasalimu nyote na nawaambia asanti, na Mungu amezidi kuwalinda. Tunasema ni asanti, tuko pamoja. Tumerudi hapa kwa hiki mjadala tunakuanga hapa wa kusaidiana kimawazo na kuambia Mungu asanti kwa yale yote ametutendea. Hapa kwa Team Mahoya tunaomba na kusaidiana. Kwanza kabisa leo kuna jambo nataka tuongee, na hii ni jambo ya watu wamefika mahali hata watu wanajitoa uhai. Hakuna kitu mbaya kama kujitoa uhai. Imagine penye uko, Mungu anajua sababu yako ya kuwa uko hai. Alafu wewe unachukua jukumu la kujitoa uhai. Hiyo ni kitu mbaya sana. Na waomba nyinyi wote, wazee, wa mama, vijana, kila mtu, tafadhali wacha kujitoa uhai. Una sababu ya kuishi. Mungu alikuleta hii dunia, ako na sababu yako. Gojea mpaka siku ile yeye mwenyewe atakuita. Usijipeleke. By the way, sioni kama kuna nafasi yako kama unajipeleka. Kaa huku, gojea akuite. Kuna hili jambo sio poa ya kujitoa uhai. Kama unaona mashida zimekuwa mingi sana, ongea na watu. Jiongee. Ongea na mzazi kama uko naye, ongea na wazee kama uko nao, ongea hata na mapasta, lakini usijaribu kujitoa uhai. Wewe una sababu ya kuishi. Hata kama shida zimefika wapi. Tunaelewa corona imetufikisha kwa kona. Hii corona itaenda, wewe utabaki. Jikaze, jikaze, jikaze. Watu wangu, usijitoe hai. Usijitoe uhai. Mungu ana sababu yako ya kuishi huku. Na kwa sababu yako kakitu kadogo, tuambie Mungu asante na atupatie encouragement. Hii mambo ya kucommit suicide tuache. Acheni tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele yako tukirudisha shukrani kwa kutupatia uhai na uzima wa mwili. Tunasema ni asante. Endelea kutubariki, kutupanulia mipaka, kutupatia makazi. Mungu Baba, tubariki, tuonekanie Mungu Baba, tusaidie. Tusaidie na mawazo mazuri isiyo ya kujitoa uhai. Kama kuna watu tunaweza ongelesha, tupatie hayo mawazo na utupatie watu wazuri wenye tunaweza ongelesha, ndio mtu asifike mahali amejitoa uhai. Tusamehe makosa yote tunakayofanya na uendelee na kutubariki na kutupanulia mipaka. Tumeomba na hayo machache tukiamini yale mengi unawajua, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kumbuka kuvaa mask, osha mikono yako wakati wote, keep distance. Kama hakuna mahali unaenda, tuliza tu nyumbani na God atatubariki. Hii COVID lazima iishe. Kuwa na wakati poa. Asante.